E bwana, kuna msemo maarufu sana ya kwamba mganga hajigangi, yani mtu anayefanya jambo fulani hawezi kulifanya kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Kama vile mganga siku zote amekuwa akitibu wengine, lakini naye akiumwa hawezi kujitibu mwenyewe mpaka aende kwa mganga mwingine. Sasa Harmonize ameamua kutengana kabisa na hiyo kauli na kuamua kujiganga yeye mwenyewe kwanza. Hii ni baada ya kuachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la You, ambao ni wimbo ameuandika maalum kabisa kwa ajili ya aliyekuwa mpenzi wake Kajala. Tunafahamu Harmonize na Kajala wameachana, drama zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize akimlilia kila siku akilihitaji bado penzi la Kajala, na bidada anaonekana kama vile amekaza, yani hataki kabisa kuelewa. Amefanyika vitu vingi, ameweka mabango, lakini hola Kajala ameamua kugoma kabisa kurudi kwa Harmonize, na sasa hivi ameamua kutupa karata yake ya mwisho ambao of course ambayo ni kuachia wimbo maalum kabisa kwa ajili ya Kajala, akijutia kile ambacho alikifanya, lakini pia akimsihi zaidi kuweza kurudisha moyo nyuma, waweze kurudiana na waendeleze pale ambapo wameishia. So Harmonize ameachia wimbo huo, ni wimbo ambao umepata comment nyingi sana mpaka sasa. Umetimiza lisaa toka utoke, na jinsi ambavyo wimbo umepokelewa kwa ukubwa sana. Ni maandishi fulani ambayo kiuhalisia kama wewe ni mpenzi wa muziki basi utampa tu Harmonize nyota 5. As always amekuwa ni mtu ambaye akiamua kuelezea kisa fulani kwenye wimbo wake basi unakisikiliza na kukielewa vizuri sana hiko kisa, na ndicho ambacho amefanya sasa hivi Harmonize kupitia wimbo huo wa You. Ni wimbo ambao kiuhalisia kabisa umeandikwa na ukaandikika, ujumbe fulani ambao Kajala naamini kabisa kwa hii karata akishindwa kumuelewa Harmonize basi atakuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu ameandika kwa deep sana. Pengine labda likawa ni kosa kubwa ambalo Harmonize alilifanya kwa Kajala kiasi cha kwamba Kajala hawezi kumsamehe, lakini kupitia huu wimbo basi kuna pointi fulani za msamaha na kila mtu kuendelea na mambo yake, zinaweza zikawepo hizo pointi, au sio? Nataka nikujuze kile ambacho amekiimba Harmonize humu ndani. As I told you, ni wimbo maalum kabisa kwa ajili ya Kajala. Harmonize kupitia wimbo ameandika maneno ambayo moja kwa moja amemtarget kabisa Kajala. Unajua obvious unaweza ukaimba wimbo alafu usionekane kwenda direct kwa mtu, lakini humu ndani Harmonize amemuimba kabisa Kajala na kutaja mpaka jina la baba yake ambalo ni jina la Masanja. Of course tunafahamu anaitwa Kajala Masanja, so humu ni tagi kabisa ya Kajala imefanyika. Lakini pia Harmonize amemtaja Mange Kimambi, amemtaja Juma Lokole ambao amekuwa akimpakazia kwa mujibu wake, lakini kwamba yeye anavuta bange na nini na nini. So kwa upande wa mistari, mfano kama kwenye verse ya pili Harmonize anasema kwamba kweli mapenzi hayana ujanja, hayaangaliagi jina mkwanja, na yani nimepita kila kiwanja ila nimenasa kwa mtoto wa Masanja. Hapo Harmonize anamaanisha kwamba mapenzi bana, obvious tumeona watu ambao wenye pesa wanalia kuhusiana na mapenzi, umeelewa? Yani hayaangalii jina, ujanja, sio na nini, yenyewe hayaangalii kabisa. Wewe maarufu sio maarufu, tumemwona jinsi ambavyo Kanye West amepata shida kwenye mahusiano yake na Kim Kardashian, mpaka sasa na haso kuweza kuirudisha furaha ambayo alikuwa ameipoteza, au sio? Lakini kwa upande wa mapenzi imekuwa ni changamoto sana kwake. So ameandika hapa kwamba mapenzi hayana ujanja, hayaangalii jina la mkwanja, umeelewa? Lakini mwisho siku amejikuta amenasa kwa mtoto wa Masanja ambaye ni Kajala. Na anaendelea Harmonize kwa kuandika kwamba we ni mtu wa Mungu tena mlokole, ya nini hapo ya mange, wapige majungu wakina lokole wanaopakaza mimi nakula bange. Yani hapa anamaanisha kwamba Kajala ni mtu wa Mungu sana, ya nini hapo ya mange, masuala umbea umbea na nini na nini, Harmonize ameweza kuyaainisha hapa. Lakini pia amemtaja Juma Lokole ambaye ni Team WCB Dam Dam na ni mtangazaji wa kipindi cha kipindi cha naniliu cha Mashamsham, anatangaza pale Juma Lokole, na amekuwa ni Team WCB Dam Dam. So ameweza kumtaja pia hapa kwamba amekuwa akimzushia kwamba yeye anakula anatumia madawa hayo ya bangi. Lakini pia ameendelea kwa kusema kwamba naanguka makosa tena niko radhi kutoa posa, basi fanya urudi malkia tuje kuanza tulipoishia. Hapa anamaanisha kwamba anayemhitaji sasa hivi, akimhitaji Kajala sasa ni muda wa kufunga ndoa, anahitaji kwenda kutoa posa moja kwa moja. So endapo ataweza kusamehewa basi tutegemee kuona ndoa ya Harmonize na Kajala, kwa sababu kupitia huu wimbo pia ameweza kuelezea iwe msikitini au kanisani. So Harmonize yupo tayari kubadili dini kwa ajili ya Kajala. Unaona kabisa jinsi gani ambavyo amekuwa ready kubadili dini kwa ajili ya Kajala, au pengine Kajala abadili dini afuate dini ya Harmonize. Anything can be possible, ila kwa Harmonize alivyojieleza ni kwamba yuko tayari kwa lolote kile kwa mtoto wa Masanja. Lakini pia Harmonize anaendelea kusema kwamba waambie mashoga zako si kwa ubaya, ila mimi sipendagi kuongea. Unamsemaje mwenzako bange mbaya kama haujawahi hata mgongea? Yani kwamba unamsema mtu kwamba anatumia bange na nini, hata siku moja haujawahi kumkuta na kutaka kwamba akupe na wewe uvute. Inakuwaje sasa unasema kwamba huyo mtu anatumia bange? So Harmonize ameweza kuzielezea hisia zake kupitia wimbo huu wa You ambao ni wimbo kabisa maalum kwa ajili ya aliyekuwa mpenzi wake Kajala. Yeah bana, niambie wewe umesikiliza huu wimbo, umepata kitu gani kipya? Nikujuze tu ujumbe ambao Harmonize alikuwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla ya kuachia huu wimbo. Harmonize alikuwa ameandika ujumbe huu. Alikuwa ameandika kwamba ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha na amani ndani yangu, angalau kuelezea kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu zinazonifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. Sababu moja, kama ukinisamehe na tukalipita hili, hakika hakuna litakalo tushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa kuwa kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana watatu hana nafasi. Mapenzi ya wawili pamoja na Mungu ya aina hiyo, na pamoja na mingi ya aina hiyo. Sababu ya pili, kama hukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangeweza kukiua kipaji pamoja na ndoto zangu zote. Ungekaa chini na kuelezea kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Lakini pia sababu ya tatu, Harmonize ameandika kwamba sababu ya tatu, hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyotumia ya kuweka bango, nikili ni ngeni sana na imekaa kiujana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nishushe. Ningedhalilika na kuchekwa mno, ila bado umejinyamazia zako kimya. Hii inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda kufanya maamuzi hayo magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea wa pili, nikili tu napitia kipindi kigumu sana, na hiki ndicho ndo kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau sauti, kipaji ndo vinafanya naitwa Harmonize. Aliyesimama na kukuomba msamaha hadharani ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi wanakihitaji, ila nikaona wewe Frida, kutokana na upendo na huruma yako, na hii leo nipo hapa kukueleza kwa mapana zaidi kupitia kipaji na sauti yangu. Saa 2 kamili. So Harmonize amefanya hivyo, na baada ya kuachia huo wimbo akaandika caption, sauti hii ikakupe nguvu na ikakukumbushe milele kwamba Rajabu anakupenda sana, kama litavyobaki kovu katika donda lako nililosababisha, basi sauti hii ya faraja inayoelezea majuto ikakufariji daima. Hata ikitokea leo Mungu akanichukua, nitakuwa mwenye amani kwa sababu nimepata alau nafasi ya kuelezea yaliyo moyoni japo kwa uchache sana. Hata ikitokea bahati mbaya nisipokuwa pamoja, basi upendo wangu pamoja na chochote nilichojinyima kwa ajili yako ni halali yako na unastahili zaidi ya hivyo. Na ikitokea siku ninayo ito sitokuwa na sababu ya siku ninayoito sitokuwa na sababu ya kuto kukuangukia na kukupa heshima ya kuwa mwanamke wa maisha yangu. I love you, I'm so sorry. Hashtag you. Ndio hivyo bwana, drop comment yako kama umesikiliza wimbo huo wa Harmonize, unampa max ngapi mpaka sasa? Mimi ni Ricky Kisalala San, bye bye.